Jua kunifurahisha Baba.
Msikilizaji wangu, Mungu nakubariki sana. We ni mtu wa thamani sana unapoendelea kusikiliza kipindi cha Nisaa ya Kupita Katikati Yao. Nasema Mungu wangu akuguse, Mungu wangu akutende kwa mema, na muujiza wako ndio unafuata baada ya kusikia ushuhuda huu. Huu ni ushuhuda ambao naomba utege sikio lako na iweze kukusogeza karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Kumbuka tu ya kwamba Mungu ameniweka katika madhabahu yangu na kupitia mkono wangu anaponya magonjwa yote, kansa, kisukari, ukimwi, presha na takataka zote, na wenye vipofu, viziwi, viwete wanatembea kupitia madhabahu yangu na matasa wanapokea watoto. Nakumbuka tu ya kwamba chochote kinachoshindikana katika madhabahu yote, katika madhabahu yetu yote yanawezekana. Hata daktari akikuandikia taarifa ya kwanza ya kwamba swali lako ni gumu haliwezekani, mimi unapokuja kwenye madhabahu yangu nakupa taarifa ya pili ya kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo katika madhabahu yetu yote yanawezekana. Sasa hapa ndo tunaimba wimbo unasema, E Bwana umejua kunifurahisha. Mungu analeta kicheko katika maisha ya watu kupitia mkono wangu, na hapa ninaye mwanangu ambaye Mungu amempa kicheko. Sikiliza ushuhuda huu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina baba.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Najua kwa ajili ya maadili yako mwanzoni tulipata kigugumizi sana kwa ajili ya kupata jina lako, lakini leo hii umeniambia baba, kwa kuwa nimetoka Arusha nimekuja tena kwa mara ya pili kwa ajili ya matendo haya makuu, ngoja tu kwa kile ambacho Mungu amenitendea niweze kutaja jina langu kwa Tanzania. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alex.
Unaitwa Alex.
Ndiyo.
Alex, wa Tanzania wangependa kujua Mungu amekutendea nini ulipokuja katika madhabahu yangu.
Mimi nilisikia jina lako na nikasikia habari zako kupitia redio na shuhuda za watu mbalimbali. Nikaona bora nikutafute. Mimi na mke wangu tumekaa miaka 12 bila kupata mtoto.
Miaka 12 bila kupata mtoto.
Ndiyo.
Na ulipokuja katika madhabahu yangu, mara nilivyokuona tu approach ile ya kwanza nilikutabiria nini?
Mimi nilipofika kwenye madhabahu yako, kwa sababu nilikuja na matatizo mawili. Cha kwanza ukaniambia naona damu yako chafu.
Nilikuwa namaanisha nini?
Ulikuwa unamaanisha kwamba damu yangu imechafuka, na ukimaanisha kwamba kwa sababu na kweli mimi nilikuwa na tatizo la HIV.
Ulikuwa na HIV.
Ndiyo, mimi na mke wangu.
Na wewe nilivyokuambia naona damu yako chafu, ulinijibu nini?
Nilikwambia ni kweli baba, hii tatizo ndio lililoleta kwako, na nikashangaa ukalilenga moja kwa moja tatizo langu.
Nikalenga moja kwa moja tatizo lako kwamba ni kweli ulikuwa unaugua?
Ni kweli nilikuwa naugua Kwa muda wa miaka 4.
Kwa muda wa miaka mingapi? Kwa muda wa miaka 4.
Ndiyo.
Na utasa ulikuwa ni miaka 12.
Miaka 12.
Na uliponitajia kwamba mimi na mke wangu tunaugua, nikakwambia namuona mwanamke analia, nilisemaje?
Ulisema naona mwanamke akilia akililia watoto. Nikakwambia ni kweli. Na ni kweli tatizo leo nyingine la pili lililoleta, kwa sababu mke wangu alikuwa akilia watoto kutoka miaka 12 hatujapata mtoto. Na ulipotaja swala naona mwanamke akilia, nilikushangaa sana. Niliona kweli wewe ni nabii wa Mungu anakutumia.
Na labda wasikilizaji wangependa kujua kwamba baada sasa ya kukuambia kwamba naona HIV, na wakati sasa unanieleza kwa confirm, uliniambia kwamba nani kaleta ukimwi katikati yenu?
Ukasema katika sisi, ukusema ulituambia hivi, naona damu yenu ni chafu. Na nikiona mkihangaika katikati yetu hatukujua ni nani aliyeleta, kwa sababu wote tulikuwa tunahangaika kutafuta mtoto.
Mlihangaikia wapi na wapi?
Kila mtu alikuwa anahangaika njia mbalimbali.
Njia mbalimbali. Mlienda kwa waganga wa kienyeji.
Kwa kujua labda huenda mwenzangu ni tasa au labda nihangaike kuna huku nipate labda mtoto.
Mlienda kwa waganga?
Tumeenda kwa waganga wengi.
Mlienda kwa manabii wangapi?
Kwa manabii wengi, ndio watu wengi tumekwenda kwao na tumeombewa sana, lakini tatizo letu hatukuweza kupata ufumbuzi.
Well, baada sasa ya kuniambia habari za kukuambia habari za utasa, na we mwenyewe ukaniambia una mke nyumbani na umesema ni tasa, nikakwambia kwamba kesho uje na mke wako.
Ndio.
Nilipokuja nini ambacho nilikizungumza?
Ulipokuja ukasema nafuta utasa na ukimwi mkapime. Tukaenda tukapima baada ya wiki moja, tukaambiwa sisi ni wazima. Na mpaka sasa hivi ninachokueleza mtumishi wa Mungu, sisi ni wazima.
Hebu kwa nini niliwatuma mwende mkapime? Maana niliwaambia kesho mwende mkapime, mlienda baada ya wiki moja. Kwa nini?
Kwa sababu ya mimi na majukumu mengi serikalini. Kwa hiyo tulipotuambia nendeni kesho, mimi nikakosa muda. Ila tukaamua sasa tukapanga siku maalum, tukaenda mimi na mke wangu kwa pamoja, tukapima. Tulipopima ndani ya hospitali mbili tumepata majibu ya aina moja.
Mkapata majibu ya aina moja.
Na vyeti tutakuonyesha mtumishi wa Mungu.
Na mkaja na vyeti baada ya kupima.
Na vyeti. Ndio.
Na mlivyokuja na vyeti baada ya kupima sasa, nini nilitamka kuhusiana na utasa?
Tulipokuonyesha vyeti, ukatuambia kuanzia sasa nimefuta utasa kwa mke wako na hamtakuwa matasa tena.
Niliwagusa mkono vichwa au nilisema nimefuta?
Kwa kweli tulishangaa sana mtumishi wa Mungu. Sisi tumezoea mara nyingi lazima mtu awekewe mkono. Lakini wewe ulipotabiri Na kweli utabiri wako umetenda kazi juu ya maisha yetu.
Okay, baada ya kufuta utasa nini kimetokea?
Na mpaka sasa baada ya kutufuta utasa, mimi na mke wangu tunavyotoa ushuhuda sasa hivi, tuna mtoto wa kiume.
Mna mtoto wa kiume.
Tuna mtoto wa kiume.
Anaitwa nani?
Anaitwa, tumeamua kumpa jina lako. Tuna jina la kwako Joshua.
Jina nani? Joshua.
Joshua.
Kwa hiyo wewe ni baba Joshua.
Mimi ni baba Joshua sasa hivi.
Msikilizaji wangu, utaendelea kupata ushuhuda kutoka kwa huyu mwanangu. Tega sikio lako usikie kile ambacho Mungu ana uwezo wa kutenda kwa mkono wangu kupitia madhabahu. Mimi mwenyewe hapa ambaye nimemwombea kumtoa kati, nikafuta ugonjwa wa ukimwi na nikafuta utasa, ndio ambaye ninamuoji. Hebu niambie, ni experience gani ambayo mlikuwa nayo wakati mlipokuwa na utasa na wakati mlipokuwa na ukimwi? Maisha mlikuwa mnaishi maisha namna gani?
Kwa kweli baada ya kupimwa kugundulika sisi tushaathirika, tulishakata tamaa ya kuishi. Matokeo yake tulikamua kukaa kwa muda mrefu. Baada ya kuona tumezunguka sana kwenye makanisa mengi kuombewa bila kupata ufumbuzi wa tatizo letu. Lakini baada ya kuja kwako ndio tumerudisha matumaini mapya ya kuishi upya tena. Kwa kweli tunamtukuza Mungu, Mungu wako kweli, Mungu madhabahu hii na Mungu.
Hebu ngoja nikwambie, kwa sababu toka ulivyokuja nilikuhudumia mtu moja moja na ulinieleza tu ya kwamba kwa ajili ya kazi yangu naomba unitunzie hata jina langu usilitaje, kwa sababu ya kazi yako. Najua ni mtu mkubwa serikalini na ni mtu ambaye uko busy sana na ni mtu ambaye unaheshimika sana, lakini leo nini kimekusababisha uamue jina lako litajwe?
Leo nimeamua kwa sababu unajua ushuhuda lazima utaje na jina. Nimeona kwa kitu Mungu alichonitendea, sina sababu ya kuficha jina. Maana matendo makuu aliyonitendea Mungu kupitia wewe mtumishi wa Mungu amenishangaza mno. Kwa hiyo ikabidi lazima nitaje jina langu leo.
Well, wakati nimemaliza tu kukuombea kuhusiana na utasa, ukaniambia baba, nimehamishwa kikazi Arusha.
Ndio.
Na hatukuwahi tena kuonana, ila mliniambia mke wako ni mjamzito na alikuwa na ujauzito wa mateso sana. Nini ambacho kilikuwa kinamsumbua?
Mke wangu baada ya kupata ujauzito alikuwa akisumbuliwa na kuumwa hapa na pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunasubiri muda mwafaka atakapojifungua ili tuje kwako kwenye madhabahu hii ambayo Mungu ametutendea makubwa kwenye kupitia hii madhabahu, tuje tutoe shukrani yetu mbele yako mtumishi wa Mungu.
Na wakati wote alipokuwa anaugua mlikuwa mnampigia simu na watia moyo, mara wakati fulani mlikuwa mnaamini kama kweli inawezekana ndani ya miaka 12 mwanamke akapokea ujauzito.
Ni kweli kabisa baba.
Na
Ni kweli kutokana na tatizo na tuliolipitia kwa muda wa miaka mingi, tulikuwa bado hatuamini. Hata pamoja mke wangu siku ya kwanza aliponiambia ana ujauzito, mimi nilikuwa kwa kweli nilikuwa bado siamini, kwa sababu mpaka nione kitu kitokee.
Okay, siku mmenipigia simu ya kwamba uko Arusha, ukaniuliza babu uko wapi, nikakwambia niko Dar es Salaam, na ukaniambia kwamba kesho tutaonana, nataka nikufanyie surprise.
Ndio.
Na nikakuuliza unakuja na ndege, unakuja na basi, ukaniambia kwamba wewe subiri baba, kesho tutaonana.
Ndio.
Nini kilikutoa Arusha na ulikuja kufanya nini, na nini surprise gani ambayo ulikuwa unaletea Watanzania wanataka kujua?
Mimi kilichonitoa kule baada ya Mungu kufanya matendo makuu kupitia mikono yako, niliona nikuletee zawadi ndogo ambayo ndio tufanya tutoke Arusha tukuletee tukufuate Dar es Salaam.
Zawadi gani?
Zawadi ya gari.
Ya gari. Gari aina gani?
Ya gari. Tumekupa uishi baba ili kusaidia kwa siku mbili tatu, na hata hivyo baba sio mwisho wa sadaka yetu. Na hakika tunakuhakikishia baba, na hakika nitakujengea nyumba.
Wow, rikaraba kotoromomo. Nashukuru sana mwanangu. Hii nguvu ya madhabahu, kwa sababu umezunguka kwenye madhabahu mengi. Msikilizaji wangu, hivi ninavyoongea nasikia machozi kutoka, kwa sababu mwanangu alifunga safari mara baada ya mke wake kujifungua Januari. Sasa baada ya miezi mitatu akafunga safari na amekuja Dar es Salaam na ameleta gari, funguo ya Wish, amenikabidhi pale Mlimani City gari pamoja na kadi na kila kitu, na akanikabidhi na shilingi milioni 1. Uniletea na milioni 1, sio?
Na milioni 1, ndio.
Tena uliweka mguuni kwangu ukiwa unalia.
Nikiwa nalia machozi.
Mungu wangu na akuaibishe kwa baraka zake.
Amina baba.
Na Joshua ataishi.
Amina.
Na ninyi hamtakaa na mtoto mmoja tu.
Amina baba.
Mtaenda kuongezewa mtoto mwingine katika jina la Yesu.
Amina, amina baba.
Hebu kuna mtu anaishi na ugonjwa wa ukimwi tasa kule nje, kuna neno gani la matumaini ulionayo kwa ajili yake?
Kiukweli kuanzia sasa mimi nimeamini Mungu anaponya utasa kupitia mikono ya mtumishi Joshua Makondeko. Kwa sababu mimi ni shuhuda na nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Mimi ni shuhuda mzuri ambaye nina mtu akitaka kunitafuta naweza kumuelewesha kupitia miujiza Mungu aliyotenda kupitia mtumishi wa Mungu Joshua Makondeko.
Na huo umezungumzia utasa na HIV.
HIV inaponyeka. Kwa kweli vyeti hivi hapa.
Kwa USHUHUDA viangalie vyeti nilivyokuwa mgonjwa hivi hapa. Nataka vyote viwe USHUHUDA kwamba mimi nilikuwa naumwa, sio kwa maneno, kwa vipimo, na nimepona na nina vipimo vya kuonyesha.
Unaniruhusu hata kuzionyesha mbele ya kanisa?
Vionyeshe mbele ya kanisa Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unafanya kazi serikalini, wizara gani?
Mimi niko wizara nyeti, siwezi kusema sana kutokana na unyeti wa wizara nilionayo.
Ndio. Na unyeti wa wizara.
Si vizuri sana, ila niko serikalini.
Well, mwisho umekutana manabii wengi, huduma uliokuta ulipokuja kwangu ulihudumiwaje?
Wewe ni nabii wa pekee sana. Kwa sababu wengi tulishazoea lazima mtumishi wa Mungu akuguse ufanye nini, lakini wewe unatamka neno na linakuwa. Na tulipokea lile neno kama kitu cha mzaa, lakini limezaa matunda kwenye maisha yetu. Matokeo tumeyaona, matokeo ndio haya.
Mungu na akuzidishe.
Amina, asante.
Na Mungu akubariki.
Amina, asante.
Na Mungu amkuze mke wako Lilian.
Amina baba.
Pamoja na mtoto wako Joshua.
Amina, Amina, asante.
Msikilizaji wangu, huyu ni mwanangu Alex ambaye alikuja katika madhabahu yangu akiwa anaugua ugonjwa wa ukimwi kwa miaka 4, ambako hakujua katikati yake yeye na mke wake ni nani ameuleta. Lakini vile vile alikuja kama Nikodemu, alikuja kwa siri. Kuna watu ambao tunahudumia kwa siri. Alikuja, baba usinitaje jina, usifanye lolote, na nilimtabiria kwamba wewe damu yako chafu. Baadaye nikamwambia mke wako pia analilia watoto, na nikamwambia kwamba nimeifuta. Na baada ya siku 7 akaenda akapima, alipokuja nikawa nimefuta HIV, akaja na vipimo. Baada ya siku 7 nikamwambia kwamba na utasa nimeufuta, na leo hii wana mtoto, siku wananikabidhi gari na mtoto alikuwepo na kila kitu. Na hapa ndio sasa anashuhudia leo, ametoka tena Arusha kuja tu kwa ajili ya kuja tu kushuhudia. Yuko busy sana, lakini Mungu wa matendo makuu anatenda mambo makuu. Panga kuabudu pamoja nasi, ukimwi unapona, kansa, kisukari, pressure, umaskini, takataka zote, utasa. Na mimi nakutangazia unakwenda kuzaa dabodabu. Afya yako itazaa, biashara yako, uchumi utazaa, kila kitu. Pokea baraka. Tunakuruhusu kuingia tatizo lako katika madhabahu yetu, lakini hatukuruhusu kuondoka nalo. Yeyote anayekugusa kimakosa atakufa kwa majibu. Karibu katika madhabahu yetu. I love you. Bye bye. Pita katikati yao.